Kuna uzao wa madhabahu hapa. Anajua jinsi ya kugeuza vitu na sacrifice number 7, number 5. Shout hallelujah! Sacrifice ilinigeuzia hali. Sikufichi. Kuna mtu alinifunga jela na alijua New Life. Kama ananitazama, anitazame hata hospitalini huko. Nilikaa huko jela huko 7 days. Wewe utakaa hospitalini 7 years na haurudi kazini. Wengine pia ninawatoa kazi leo. Kanisa, unaamini Yesu Kristo ako na nguvu na uwezo? Hizi nguvu unaona zinaponya watu kansa, zinatoa mtu kazi na inarudisha mtu kazi. Usidharau nguvu za Yesu Kristo. Akaniambia, Pastor, mimi ni mgonjwa tangu wakati ule na sijarudishwa kazi, serikali haijanirudisha kazi. Haurudishwi kazi. Ulizuia injili nikiwa jela 7 days, kaa hospitalini 7 years, hata ukipona na kurudisha huko. Kuna mtu anaamini Yesu Kristo? Mungu akupe mamlaka. Yeyote aliyewapokonya shamba nyumbani na uchawi, Mungu amweke hospitalini akae hapo muda mrefu. Kae hapo muda mrefu. Akae ukijenga. Oh! Exodus chapter number 11. Imebaki pigo moja peke yake na Farao atawaachilia mwende. Go and sacrifice. Moses, tell them to sacrifice. Nilienda Israel nikakalishwa na wakuu wa serikali, baadhi yao wananiambia, Pastor Ezekiel, wachana hiyo nisiseme. Yaani unamtolea Mungu sacrifice na Mungu anawaketisha na anakuketisha na wakuu wa mataifa mengine. Na wakati nilikuwa natoa sacrifice, mtu alikuwa naomba hiyo sacrifice yako Mungu aitumie kama ya Kornelio ifungue milango, kama ya Dorcas, hata kama ulifungwa kiwango gani, ufunguliwe leo kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu na mtolea Mungu sacrifice. Bwana Yesu anasema ni asante, watu wako wanakutolea sacrifice number 5. Prophetic sacrifice number 5, iwe ni 5,000, 50,000 na zaidi. Sababu gani? Huu mkutano Healing Upon Kenya ni ya siku 5.
And number 5 stands for grace. Sisi tulioko mahali hapa, wengine ni majambazi, wengine ni makahaba, wengine ni walevi, lakini waliposikia injili wakasahau kahaba, ujambazi na ulevi. Wamesimama hapa, nikisema amina anasema amina, nikisema Yesu anasema amina. Ameokoka hata kabla hajamaliza kutamka Yesu Kristo ni Bwana. Na Yesu Kristo anapokutolea sio kwa uzuri wa huyo mtu, lakini kwa neema. Number 5, grace by grace. Sio kwa kujua, sio kwa kujua kusoma neno, sio kwamba ameenda kanisani sana. Hata kama ajui kufunga na kuomba, anayekutolea prophetic sacrifice number 5, awe anatoa kwa runinga, anatoa through YouTube, Facebook, radio, TV, awe anatoa hapa through the envelopes. Yesu Kristo, neema ikafanye kazi kwake. Mimi Ezekiel singelikuwa hapa. Kanisa langu lilitoa sadaka 5600, nikatoa sacrifice 5000. Uwanja wa Funika Mtwapa kwa mikono ya Bishop Pius Muiru, the year 2013. Leo nimesimama mbele ya mamia ya maelfu ya watu. Hii sio uzuri wa mtu. Kama ni kuchafuliwa jina, sidhani kama kuna mtu amechafuliwa jina kuniliko kwa nchi yangu, lakini neema yako imenibeba. Yeyote anaye kutolea sacrifice number 5, neema hii imbebe kiutumishi, kikazi, milango ifunguliwe kikazi, kibiashara. Jinsi neema hiyo imenibeba, utasa uliisha. Yesu Kristo ukafungue mtu in Jesus mighty name. Nimebariki hizo envelopes zifanyike vyombo vya kubeba sacrifice, na naye zipokea, huo moto uingie kwake, umkomboe yeye in Jesus mighty name we pray. Amen. Ushers wapeane tu kwa haraka. We want to do it very fast because I want to pray for people. Hizo bendera zinaashiria kuna sehemu ya mtu iko hapo. Unahitaji hizo envelopes, ukiinua tu mkono wako juu atakupatia. I just want to pray very fast, very fast. We don't know how many hundreds of thousands of people are here. And we might not know how tomorrow will look like. Because tomorrow here, Yesu anapeananga nyota on Sunday. Uende nayo na mwingine akuone kwa runinga kwingine. Hata akikusema ushaenda nayo. Hata akikusengenya, Mungu amekubariki, amekubariki, imeenda kwa jina la Yesu Kristo. Kuna envelopes number 5. Sio hizo. Zile zingine ziko wapi? Peaneni basi. Kwa haraka tu. I want us to pray kwa haraka tu. Ninafanya hivi kwa sababu Tanzania na Nairobi walinifanyianga fujo, wakaniambia pastor, usiwahi kuja kwenye mkutano na utunyime nafasi ya kumtolea Mungu, na watu huwa wanabarikiwa New Life. Tumewahi kutoa wakati fulani na hatukuona Mungu. Tunatamani tumtolee Mungu. Nyosha hiyo mikono yako juu. Natamani nikuombee unapomtolea Mungu. Bwana Yesu, mara nyingine, mara ya pili, nabariki watu wako. Mifuko hii ambao wanaitolea ifanyike sehemu ya madhabahu haya. Watu wamepona kansa, wamepona pressure, wamepona diabetes, wamepona arthritis, wamebarikiwa, wamenunua magari, wengine wako mataifa ya nje, wako na makampuni. Kuna watu wanakutolea, lakini wengine wanakutolea kwa machozi. Yeyote yule anayeweka sadaka yake kwenye bahasha hiyo na kwenye mifuko hii, Yesu Kristo, weka neema katika roho yake. Babangu wa kiroho hakunipa pesa, alinipa roho, alinipa neema. Natumia kila wakati naposafiri na yeye, namwambia Baba, Mungu alikutumia kunitajirisha kweli kiroho. Na Yesu Kristo leo nabariki wengine. Kama Kuna wengine walikuja crusade Kasarani juzi, waliniletea watoto mapacha. Mimi sikuwapa dawa, neema tu. Neema hii ifanye kazi kwao. In Jesus mighty name I pray and bless your offering. Amen. Ikiwa umepata hiyo basi na umeweka hiyo sacrifice, unaweza kupanda hapa ukamtolea Mungu alafu ukarudi hapo. Natamani tuingie katika maombi, tufanye very fast. Wale ambao wanatazama kwa runinga, we have the till number on your screen. Ziko kwenye kila screen na unaweza kuziona. The till number is 9134561. Popote pale ulipo, 913. Usije ukashindwa na yule mama kutoka sehemu za Uganda. Alimtolea Mungu, Mungu akampa mapacha wanne. Ikiwa watu waliokuwa kanisani hawakujua nini inafanyika. The till number is 9134561. 9134561. Telephone number is 0723 596503. 0723 596503 or 0703 33 33 63. 0703 33 33 63 or 0700 873 451. 0700 873 451 or 0700 281. I will repeat, 0702, I'm sorry, the last one, 0702 666 222. I repeat, 0702 666 222. Tanzanian lines ziko on your screen, unaweza kuziona. Our online giving platform, www.newlifeprayercenterandchurch.org/give/r. Our account number iko hapo kwenye runinga. Our bank is Cooperative Bank of Kenya. Account name, New Life Prayer Center and Church. Account number 011 281 433 691 04. Bank code 11, branch code 030, SWIFT code KC00KENA. May God bless you so much as you do so. Mtu anayejua sacrifice ni nini, wewe fanya hivyo.